Wanahudumiwa mahali hapa. Wingu kama hili usitamani likupite. Wingu kama hili usitamani likupite. Hana alipogundua kwamba pana wingu la Bwana, aliumimina moyo wake mbele za Bwana wake. Aliumimina moyo wake mbele za Baba yetu wa mbinguni. Na kwa lile wingu Hana akapokea majibu. Unapoona wingu limeshuka, wewe sukuma hoja zako mbele za Bwana. Kwa sababu Bwana anaposhuka, anashuka kwa ajili ya watu. Bwana anaposhuka, anashuka kwa ajili ya ndoa yako. Bwana anaposhuka, anashuka kwa ajili ya maisha yako. Rabakoseketereba. Hana akamlilia Bwana na Hana akapata mtoto. Ni kwa sababu alikuwa nyumbani mwa Bwana. Ni kwa sababu alikuwa nyumbani mwa Bwana. Huenda kuna maombi ambayo kuyapanga kuyaomba, lakini kwenye ile wingu wewe tamka, kwenye ile wingu wewe sema, kwenye ile wingu wewe nena, kwenye ile wingu wewe sema kitu. Rabakosheketerebasikataraba. Rabakasheketerebakosheketerebakasika. Rikorabakasheketerebasakataraba. Rabakasheketerebakosheketereba. Na ijulikane ya kwamba Bwana yeye yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Na ijulikane ya kwamba Bwana anaweza kuondoa hapa ulipo. Na ijulikane ya kwamba Bwana anao uwezo wote. Na ijulikane ya kwamba Bwana anaweza kufanya makubwa. Na neema tele, umejaa neema na neema tele. Zaburi 118:5. Na neema, na neema. Zaburi 118:5. Rabakasheketerebakasaka. Rabakasheketerebakosikataraba. Yeah. Zaburi 118:5. Zaburi 118:5. Amejawa na neema huyu Yesu. Amejawa na neema huyu Yesu. Zaburi 118:5. Oh, yeah. Na neema tele. Anasema hivi, katika shida yangu, katika shida yangu nalimuita Bwana. Rabakasheketereba. Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana. Mimi sijui una shida gani, lakini Daudi akasema katika shida yangu nalimuita Bwana. Katika shida yako ninamuita Bwana. Katika changamoto uliyo nayo ninamuita Bwana. Rabakaseketereba. Akasema Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Daudi alipoteza nafasi, lakini alipomlilia Bwana, Bwana akampa nafasi tena. Yawezekana kuna nafasi imepotea, ila kwenye ibada nafasi yako ikarudi tena katika jina la Yesu. Yawezekana umepoteza kibali, lakini kwa jina la Yesu nafasi ya kibali ikawe pamoja na wewe. Haya ni maombi yangu asubuhi ya leo. Haya ni maombi yangu asubuhi ya leo. Wale waliopoteza nafasi zao wakarejeshewe nafasi zao katika jina la Yesu. Daudi alipoteza nafasi, lakini hakumwacha kumlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, nafasi yake ikarejea.
Basi yake karejea. Fungu la 6. Haleluya. Fungu la 6. Oh. Anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Hata kama kuna mambo yanakutisha, Bwana yuko upande wako, usije ukaogopa katika jina la Yesu. Yapo mambo yanakuja kama yanakutia hofu, lakini kwa neno hili wewe usijawe na hofu. Sema sitaogopa katika jina la Yesu. Sitaogopa katika jina la Yesu. Mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atakutenda nini? Yawezekana kuna mwanadamu amekuibukia, yawezekana kuna mwanadamu amekuinukia, lakini Daudi anasema mwanadamu atanitenda nini? Labakosheketereba, asiwepo mwanadamu yeyote yule wa kukutenda jambo lolote lile katika jina la Yesu. Asiwepo mwanadamu yeyote yule ambaye ataiharibu ndoa yako katika jina la Yesu. Asiwepo mwanadamu yeyote yule ambaye atavuruga biashara yako katika jina la Yesu. Asiwepo mwanadamu yeyote yule ambaye atakuharibia kazi katika jina la Yesu. Mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nini? Aliyoisema Yesu ni mwanadamu ni kitu gani? Fungu la 7. Oh, jawa na neema na rehema tele. Bwana yuko upande wangu. Haleluya. Sema Bwana yuko upande wangu. Bwana yuko upande wangu. Bwana yuko upande wangu. Bwana yuko upande wangu. Daudi akasema Bwana yuko upande wangu. Anasema msaidizi wangu. Haleluya, haleluya. Kwa maana nyingine, Daudi aliposhindwa, Yesu alikuja kumsaidia. Pale uliposhindwa, Bwana kuagizia malaika wakakusaidie katika jina la Yesu. Pale ambapo umeshindwa, Bwana kuagizie watu ambao watakusaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wote wanaochukia biashara yako wakashindwe katika jina la Yesu. Wote wanaochukia watoto wako wakashindwe katika jina la Yesu. Wote wanaochukia kazi yako wakashindwe katika jina la Yesu. Wote wanaokuchukia wakashindwe katika jina la Yesu. Wanaokuletea umbea umbea, wanakusingizia singizia, wanakusemea maneno mabaya, wanakusemea maneno machafu, wanakuchafua ili uchafuke. Wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu, hautachafuka katika jina la Yesu. Washindwe katika jina la Yesu. Rabakasheketerebasika. Aliyejipanga chafua jina lako ashindwe katika jina la Yesu. Aliyejipanga chafua biashara yako ashindwe katika jina la Yesu. Aliyejipanga kuchafua ndoa yako ashindwe katika jina la Yesu. Daudi akasema wanaonichukia wameshindwa. Haleluya. Wanaonichukia wameshindwa. Fungu la 8. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Heri kumkimbilia Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Mshangilie Bwana kwa kuwa yuko pamoja nasi. Haleluya. Nenda kwa watu wawili watatu, wape high five. Wape high five. Haleluya. Wape high five, wape high five. Usikubali kiti kikung'ang'anie. Haleluya. Usikubali kiti kikung'ang'anie. Hicho kiti hakijawekewa super glue kwamba ukinyanyuka utanyanyuka nacho. Hapana. Nenda kwa watu wawili watatu, wape high five. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Yeah. Sasa tunaendelea na somo letu. Wangapi wanakumbuka somo ambalo tunalo? DCC tunatambua uwepo wa kalamu na daftari.
Makofi mazito kwa ambao wamekuja na kalamu na daftari kwao. Amen. O, kama una kalamu, kama una daftari, hebu uwe unakuja navyo kanisani, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama mwanafunzi ni lazima tuwe na kalamu na tuwe na daftari. Amen. Sasa kabla sijaendelea, naomba nielezee vitabu vitatu ambavyo nimeviandika ili vikusaidie. Vitabu vitatu kwa dakika chache tu. Msukuma anaweza kuja kunisaidie kidogo. Vitabu vitatu tu. Mtu wa kudiscipline weke Kutoka 4:18. Nenda pale kwa nani pale. Kutoka 4:18. Mambo ya kuzingatia unapohama kanisa. Niangalie kitabu hapo. Mambo ya kuzingatia unapohama kanisa, roho ya pili kutoka juu, kitabu cha kwanza. Ya. Mambo ya kuzingatia unapohama kanisa. Mambo ya kuzingatia unapokuwa umehama nini? Kanisa. Haleluya. Mambo ambayo unatakiwa uyazingatie unapokuwa umehama kanisa. Jamani, kuna wengine watakuja hapa, watatoka hapa, wataenda, watasafiri, watahama kimakazi, watahama kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo atatoka kanisa moja anahamia kanisa lingine. Tunaelewa unapendwa eh? Yeah. Kanisa lingine. Sasa kuna mambo ambayo wewe muamini unatakiwa uyazingatie unapotoka kanisa moja umeenda kanisa lingine. Jua kwamba wote ni mwili wa Kristo. Haleluya. Makanisa yote ya Kipentekoste ni mwili wa nani? Wa Kristo. Na usije ukasema kwamba mimi DCC ni bora kuliko kanisa lingine. Never ever. Haujamfia mtu msalabani. Aliyemfia mtu msalabani ni Yesu Kristo. Kwa makanisa yote ya Kipentekoste ni makanisa ya Yesu Kristo. Haleluya. Tumeelewana wapendwa? Na ndio maana unapohama kanisa moja kwenda kanisa lingine, ujue kwamba umehama tu, tuseme kimwili, lakini kiroho wote tunatambulika kama Wakristo. Haleluya. Kwenye Kutoka 4:18 maandiko yanasema, basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende. Nipe ruhusa niende. Ehe. Nakusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani. Mwambie mwenzako, unapohama kanisa, hama kwa amani. Mwambie kabisa, unapohama kanisa, hama kwa amani. Usihame kwa shari. Sisi tumeelewana? Mimi sasa naondoka, furugu furugu furugu. Nenda kwa amani. Na ukija ukaniambia mchungaji, nataka nihamie kanisa fulani, very good, nitakuombea na kukutamkia nenda kwa amani. Haleluya. Kwa sababu wote tunaenda wapi? Mbinguni. Nenda kwa amani. Jifunze sana ili andiko. Unapotoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine, nenda kwa amani. Kuna wengine wakiwa ni wafanyakazi, akitaka kuhama ofisi moja kwenda ofisi nyingine, ataanza kujiona tutaona kama wataendelea, tutaona kama watafanyeje, mambo yataharibika. Wewe nenda huko, nenda kwa amani. Haleluya. Sema nenda kwa amani. Yeah. Nenda kwa amani. Jambo la kwanza, unapohama kanisa, nenda kwa amani. Na tunakuombea huko uliko. Wewe sio adui yetu. Tukionana njiani usianze wataniuliza. Hakuna atakaye kuuliza. Nenda kwa amani. Mshangilie Bwana. Mimi Mungu alishanisaidia, sijuagi kumlembalemba mtu, sawa, kwa sababu sitakusaidia. Nikwambie uhalisia ili ukae ukifanyeje? Ukielewa. Hesabu 16:1-2. Jambo la pili. Hatujaanza somo hapo, sawa? Nika kitabu haka hapa. Ukitaka nakala yake unamwona msukuma hapa.
Hesabu 16:1-2. Hesabu 16:1-2. Hesabu 16:1-2. Hesabu 1, 2, 3. Twende.
Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi,
Mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na On mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni.
na
Fungu la pili. Nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Unapohama kanisa,
nenda kwa amani.
nenda kwa amani. Jambo la pili, unapohama kanisa usiwashawishi wengine wahame na wewe. Simama mwenyewe. Usianze Michael, unajua Bwana msukuma, tujiondoke, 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 tujiondoke. Umeshafeli. Mtu akija kukwambia hivyo, sema hayo ni maamuzi yako tu, ubarikiwe na mchungaji akishasema kwamba nenda kwa amani, na mimi nakuombea nenda kwa amani. Haleluya. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilikuwa sehemu fulani akasema, unajua Bwana hapa Bwana lele tuhame kanisa. Nikamwambia asante sana kwa kunishirikisha, lakini kwa bahati mbaya umenishirikisha upumbavu na mimi sio mpumbavu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, nenda kwa amani. Haleluya, haleluya. Yeah. Lazima uwe na msimamo wako wewe mwenyewe binafsi. Unapohama umeamua mwenyewe, nenda mwenyewe, na tutakupa goodbye. Haleluya. Tutazidi kuwasiliana, tutazidi kuzungumza, lakini wewe usinishawishi na usiwashawishi watu wengine. Bwana tusaidie sana. Mwambie mwenzako, mimi sishawishiki. Yeah, sishawishiki. Mimi sishawishiki. Haleluya. Namba 3, jambo la mwisho. Usiendelee kufuatilia mambo ya kanisa ulilohama. Wewe umeshahama, umeshaondoka. Usianze mnaendeleaje? Vipi ile huduma niliyoiacha inaenda vizuri? Wewe. Yaani wewe umeshaondoka. Wale waliobaki waache waendelee na mambo yao, na wewe nenda kule ukaendelee na hao watu ambao umejiunga nao. Wote ni Wakristo, tunaujenga mwili wa Kristo na tunaenda mbinguni kwa Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Hakuna uadui kwa Wakristo, wote ni Wakristo. Kwa usije ukajaribu kuyafuatilia fuatilia mambo ambayo uliyaacha. Wewe umeshaondoka, nenda kwa amani. Mambo ya kuzingatia unapohama nini? Unapohama kanisa. Amen. Namba 2, kitabu cha pili. Nimesema na share vitabu vitatu bado naendelea. Kitabu cha pili, siri iliyojificha katika kumvunia Bwana mavuno wao. Mathayo 9:36-38. Kitabu hiki hapa. Siri iliyojificha katika kumvunia Bwana mavuno. Mathayo 9:36-38. Tumeshafika hapo? 36. Huyu ni Yesu mwenyewe, si ndio hivyo? Sasa naomba tusome kama Yesu alivyokuwa akiwaambia wanafunzi, si ndio hivyo? Au wale makutano. Sawa wapendwa, eh? Yeah. Tusome wote. 1, 2, 3. Wengine bado wanashangaa. Unajua kuna watu wanashangaa shangaa hapa. Wanashangaa shangaa. Hapa tushangae. 1, 2, twende, Na alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Sasa ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache sana. Mwambie mwenzako, watendakazi ni wachache sana. Watendakazi ni wachache sana. Jamani, ukiangalia tuliomo kanisani Na ambao wako nje ya kanisa na kina nani ni wengi? Walio nje ni wengi, sio hivyo? Umewaambia watu njoo, njoo ndani, njoo ndani, umewaambia wangapi? Wengi. Wamekuja wangapi? Unajua unaweza kusema ni Msukuma njoo. Sasa Msukuma na ukaribisha kanisani kwangu. Karibu sana kanisani kwangu Msukuma. Unaenda kwa mwingine. Mwingine sasa ni mwingine. Rashidi. I say kanisani kwetu bwana, hebu uje tutembee kanisani kwetu bwana. Karibu sana kanisani kwetu, karibu sana. Umemaliza. Kumleta mtu kwa Yesu ni vita. Si unaelewa? Ni vita. Na ndio maana kuna siri ambayo imejificha unapokuwa unamvunia Bwana mavuno. Kwa sababu hii kazi ni ya wachache. Hii kazi hii ndio maana ni siri. Wengi hawajajua siri iliyomo, na ndio maana hawawaleti watu kwa Kristo. Hawajajua siri ya kuwavuna watu, hawajajua. Yule ambaye ameshaonja ladha ya kuwaleta kwa Kristo, unakuta haachi kuwaleta kwa Kristo. Kwa sababu gani? Kuna maelekezo ya kimbingu yanakuja kwake, kwa sababu ana kazi ya kufanya ya kuwaleta kwa Bwana. Unaelewa eh? Ndipo Yesu akawaambia, ndipo alipowaambia wanafunzi wake mavuno ni mengi. Kwa nini aliwaambia hivyo? Rudi ile sitaona. Kilichomsukuma Yesu kusema ni nini? Alisema hivi, na alipoona makutano, alipoona watu wengi, aliwahurumia, sio hivyo? Kwa sababu walikuwa wamechoka. Ngoja niwaambie kitu, kuna watu wamechoka na magonjwa, kuna watu wamechoka na mapepo, kuna watu wamechoka na nguvu za giza, kuna watu vitanda havilaliki, vinakimbia kimbia. Yaani kuna mtu mwingine amejenga nyumba yake, lakini kuingia anaiogopa, panatisha. Huko mitaani huko mambo ni magumu mno. Na ndio maana Yesu alipoona makutano akawaona wamechoka. Wengine wamechoka na umalaya, wamechoka na uzinzi, wamechoka na pombe. Leo alfajiri wakati tunakuja hapa, tunakuja kanisani, anyegezi tu hapo, nyegezi ile barabara ya kwenda nyumbani, tumemkuta mbaba mmoja amelala barabarani saa 12 asubuhi, amelala barabarani. Nilikuwa na watoto wangu wakaogopa, wakasema baba, mbona huyu amekufa au anakoroma? Nikamwambia wanangu, unaona hiki hapa, huyu amelewa pombe. Yaani maana kwamba amelewa jana, amelala hapo hapo. Ni mtu amevaa vizuri, si viatu labda ameshamnyang'anya, maana yake alikuwa havipo tena. Amelala barabarani, barabarani. Mtu ambaye ana familia yake, ana watoto wake, hajalala kitandani kwake, mbu wa kwake, baridi la kwake, amelala barabarani. Wamechoka. Si unaelewa? Ndio maana Yesu alipoangalia akaona watu wamechoka mno, Yesu akaumia sana. Ni lazima uwe na huruma, ndipo unaweza ukawavuna watu kuja kwa Kristo kabisa. Fungu la 8 la 7 ndio akasema, fungu la 8 akasema, basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Disciples Community Church tumedhamiria kuwaleta watu kwa nani? Hiyo ndio misheni yetu. Sawa pendwa? Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha na kuamuru yote ambayo nimewafundisha. Mathayo 28 ngapi? 18, 19, 20. Haleluya. Na ndio maana hapa tuna madarasa ya kutosha tu. Hapa tuna madarasa ya kutosha. Tumegawanyika gawanyika ile saa 3 mpaka saa 4. Tunajifunza siri iliyojificha katika kumvunia Bwana mavuno. Haleluya. Ya kitabu cha mwisho Kutoka 17:10. Kutoka 17:10. Huri na Bezaleli.
Huri na Bezaleli ya Kutoka 17:10. Huri na Bezaleli. Huri na Bezaleli. He? Na ndio nasema hivi, haya wote tusome kwa sauti nzuri inayosikika. 1, 2, twende. He?
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Akapigana na Amaleki, na Musa na Huri na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Bwana tusaidie sana. Lazima kuna baadhi ya watu ambao watapanda mlimani kuomba ili mambo yafanyike. Tunaelewa napendwa? Kuna watu ambao watapanda juu mlimani ili wasukume maombi, wasukume kazi ya Bwana ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Hawa jamaa waliacha familia, waliacha kila kitu, wakaenda mlimani kwa ajili ya kufanikisha ile vita ambayo ilikuwa mbele yao. Mungu akupe moyo kama wa Haruni, Mungu akupe moyo kama wa Bezaleli, Mungu akupe moyo kama wa Huri wa kuishika kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Mshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Sasa tunaendelea na kitabu chetu hiki hapa. Baba wa kiroho. Amen. Amen. Mpigie makofi msukuma aje apate mke mzuri. Haleluya, haleluya. Amen. Jamani, vijana wetu tunaombea wako kwenye wakati mgumu sana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna mtu mwingine mpaka ameivaa hiyo nguo, begi lote lilikuwa limerandamka pale kitandani, anachagua. Kwa kuchagua sio kazi nyepesi. Kuchagua sio kazi nyepesi. Ukitaka kuelewa nini maana ya kuchagua, nenda na mwanamke sokoni. Nenda na mwanamke wapi? Sokoni. Utaelewa nini maana ya kuchagua. Ataenda taangalia, hizi nyanya twende kwanza pale. Yani nyanya za 200 mtazunguka chanja zote pale. Anatafuta nyanya za 200 tu. Kama ni mmeenda kutafuta nguo, mtatafuta maduka na maduka. Niliona kwa duka fulani twende haya. Niliona twende haya. Twende haya. Mpaka unachoka. Kwa kuchagua ni kazi. Mwanamke yuko lazi atoke hapa aende Kanyama. Kama mchele una kilo ni shilingi 2000, Kanyama ni 1950. Yuko lazi atoke hapa akanunue kule kwenye 1950. Wale wana bei nzuri sana wale. Anatembea tu tofauti ya shilingi 50. Wewe usije ukacheza na mwanamke. Kitu chenye tofauti ya shilingi 1000 anaweza katoka hapa kaenda mjini. Nauli ya kutoka hapa kwenda mjini ni 1600. Sio apigi mahesabu, lakini kule kuna bei nafuu, kule kuna bei nafuu. Kwa hiyo maana nasema kwamba Mungu awape neema ya kuchagua. Kuchagua sio kazi ndogo. Kuchagua sio kazi. Anaweza kakodoa kodoa hapa hapa namna hapa hamna, ngoja niende kule kwanza. Hey, ngoja niende kule kwanza. Hallelujah. Yeah. Sasa naomba tuendelee. Tuko kwenye mifano ya watu ambao walinyosha vidole vyao kwa baba zao wa kiroho. Sasa leo tuna kipengele cha pili kinasema Kora na viongozi mashuhuri 250. Kora na viongozi mashuhuri 250. Kora na viongozi mashuhuri 250. Hesabu 16:2, NIV, New International Version. Hesabu 16:2. Niliwafundisha kwamba mnaanza 16:2, baadaye unakuja unamalizia nini? Hesabu. Hesabu 16:2-1, NIV. Hesabu 16:2, 16:2. Haya.
Mr. Isaac ameshatuwekea pale, sawa eh? Yeah, tuzidi kumwombea naye apate mke mzuri. Asije akajisahaulisha hapo. Haya, 1, 2, twende he.
Wakamwinukia
Bado mnamwazia Isaac. Tumeshatoka huko. 1, 2, twende he. Wakamwinukia Musa pamoja nao. Ehe. Walikuwa wanaume wa Israeli 250. Watu 250 wakamwinukia mtu huyu. Nani? Watu 200. Wewe yawezekana umeinukiwa na mtu huyu amekutoa jasho mmoja tu. Jirani yako tu amekuhenyesha. Mtu huyu Musa aliinukiwa, sio wa mama, wanaume 250. Sema hii ni hatari mno. Watu 250. Mtu huyu. Haleluya. Katika jina la Yesu, watakao kuinukia washindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe niambie kitu, kwenye haya maisha kuna watu ambao wanainuka juu ya maisha yetu, wanainuka juu ya ndoa zetu, wanainuka juu ya watoto wetu, wanainuka, wanainuka, wanainuka. Lakini Musa waliinuka wanaume 250. Haya, tuendelee eh? Sasa hawakuwa wa kawaida, hawakuwa wa kawaida. Viongozi wa jumuiya waliojulikana, sio unknown, waliojulikana. Haya, wangapi wanamjua Mulatata? Nyosha mkono. Aha, tushushe. Wangapi ambao wanamjua Itobela? Nyosha mkono. Aha, safi sana, safi sana. Wangapi ambao wanamjua Ibrahimu? Nyosha mkono. Umeona wawili tu, sio Ibrahimu kwenye Biblia, Ibrahimu hapa kanisani hapa, mmoja tu. Sisi tumeona eh? Haya, kwa maana nyingine Ibrahimu hafahamiki, sawa eh? Tupo naye humu lakini hafahamiki. Sasa hao walioinuka hawa walikuwa kama akina Itobela, kama akina Isaac, kama akina hao ndio walioinuka na walikuwa 250. Haya, endelea. Ambao walikuwa wanajulikana
waliokuwa wanajulikana sana.
Ambao walikuwa wanajulikana sana, ambao walikuwa wameteuliwa kuwa washiriki wa baraza. Si unaona hizo sifa eh? Ni watu ambao walikuwa wanajulikana. Hivi leo hii kiongozi wa mama, viongozi wa mama, viongozi wa vijana, katibu wa kanisa na watenda kazi wakuinukie wewe mmoja, utabaki kanisani? Eh? Utabaki kanisani? Ni ngumu kubaki kanisani. Sasa huyu hawa jamaa ambao walikuwa wameteuliwa walimuinukia Musa, walimuinukia Musa watu 250. Watu 250. Sasa unaweza ukaelewa kwamba ni kwa nini walimuinukia Musa. Sasa tuangalie kwamba Kora ni nani? Who is Kora? Yaani mpaka akaamua kufanya ushawishi akamuinukia Musa pamoja na 250. Kora ni nani? Namba 1, Kora alikuwa ni Mlawi. Mlawi maana yake ni watu wa madhabahuni, sawa eh? Alikuwa ni Mlawi, alikuwa ni watu ambao wanahudumu madhabahuni. Hesabu 4:1-20 hatutasoma. Hesabu 7:9 hatutasoma. Hesabu 10:21. Narudia tena. Hesabu 4:1 mpaka 20, Hesabu 7:9, Hesabu 10:21. Kwa hiyo unaandika Hesabu, unabaki unaandika tu 4:1 mpaka 20, koma 7 9, koma 10:21. Hiyo ni namba moja, sifa ya kwanza ya Kora. Sifa ya pili ya Kora, Kora alikuwa ni binamu yake na Musa. Kwa alikuwa ni ndugu. Kora alikuwa ni binamu yake na Musa. Tazama Hesabu 16:1 utapata hizo taarifa. Hesabu 16:1, Kutoka 6:16, Kutoka 18:20 zinazungumza hizo habari. Sasa sio somo langu, kwa hiyo utaenda kufuatilia nyumbani. Aya. Kora kwa mujibu wa migawanyiko, Kora alikuwa anatunza vitu vitakatifu vya hema. Lile kabila lao lile. Wao walikuwa wanatunza vitu vitakatifu vya hema. Hesabu 4:15. Hesabu 4:15. Tutasoma. Jambo la kwanza, Kora ni nani? Jambo la pili, kwa nini Kora aliamua kuasi? Sasa kuna wanatheolojia pia wanajaribu kutafakari kwamba ni msukumo gani ulimpelekea huyu Kora aweze kuasi, aweze kuinuka kinyume na Musa. Sasa wanajaribu kusema kwamba Kora ni kwa sababu hakupata ukuhani kipindi cha Musa. Mwanzo wao kabila lao ni wakuhani, Walawi ni wakuhani. Sasa wakati Musa ametengeneza uongozi, hakumweka Kora kuwa kiongozi. Kwa hiyo aliona kwamba ni kwa nini mimi sikuwekwa kuwa kiongozi, akaamua kunyanyuka na kwenda kinyume na nani? Na Musa. Na haya mambo huwa yapo mpaka leo makanisani. Kuna mwingine asipokuwa kiongozi, hilo kanisa na hama. Ushakuona watu namna hiyo? Hilo kanisa na hama. Anaanza sasa, mwenyekiti wa mama ni nani? Wamempa ni fulani. Wangenipa mimi ndo naweza mimi. Hiyo ni roho ya Kora. Si unaelewa pendwa eh? Unaelewa eh? Hiyo ni roho ya Kora. Kora baada ya kunyimwa uongozi aliamua kusimama kinyume na Musa. Sasa Musa ni nani? Musa alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mwenyekiti wa wamama ni Musa wako. Sisi tumeelewana eh? Kwa sababu gani? Amechaguliwa kuwaongoza wamama. Viongozi wa vijana wamechaguliwa kuongoza vijana. Mchungaji amechaguliwa kuliongoza kanisa la Bwana. Kwa ni lazima ujifunze kuheshimu kile ambacho kiongozi wako anakuambia. Sisi tumeelewana naye? Yeah. Wamama labda wana sikukuu yao au vijana wana sikukuu yao. Msukuma pale amejipanga, ameomba Bwana. Tena usiku mzima ameomba, Bwana nipe mtu wa kuongoza neno la Bwana siku ya vijana. Bwana nipe mtu wa kuongoza neno lako siku ya vijana. Bwana anamletea mtu. Anasema sasa siku ya vijana ataongoza dada yetu Sima. Mbele ya vijana, sisi tumeelewana naye. Utaanza wanaanza. Kwani Sima huyu bwana anajua neno, huyu hajui sana. Afu huyu mwenyekiti atakuwa na matatizo eti. Unaanza minong'ono, nafanyeje? Hao ni akina Kora. Ni kina Kora hao. Hao ni wiki ya wamama. Wamama jipanga, fulani utaongoza sifa, fulani utaongoza hivi. Nani amepangwa sifa? Ni fulani. Nilijua mwenyekiti na upendeleo yule, nilijua tu. Wangenipa mimi nikaongoza ile ibada, wangeona. Yaani wangeona. Hamna lolote. Roho ya Kora. Bwana tusaidie sana. Tunaelewa mapendo eh? Yeah. Kwa hiyo Kora anapokosa uongozi kanisani anakimbia. Mwambie mwenzako, muangalie mwenzako.
Anakaukora ukora. Anakaukora ukora. Kuna mwingine usipompanga kwenye jukumu fulani atakununia mwezi mzima. Lione ni mwenyekiti, yani lile halikunipanga, lile halikunipanga. Linipanga tu kwenye usafi usafi tu, kwenye usafi usafi tu. Lakini kwenye mambo mengine hanipangi. Ni roho ya Kora. Unanyanyuka kinyume na Musa wako. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie nisiwe nanyanyuka kinyume na Musa wangu katika jina la Yesu. Amen. Musa ni kiongozi ambaye yuko mbele yako. Usije ukanyanyuka, usije ukanyanyuka. Usije ukanyanyuka. Hallelujah. Yeah. Sasa ukimwangalia Kora alikuwa na ushawishi mkubwa. Kora alikuwa na ushawishi mkubwa. Ushawishi alioufanya, aliwashawishi watu 250. Ni wengi, eh? Tena viongozi wanaume 250 aliwashawishi wote, wakawa na sauti moja kwenda kinyume na Musa. Kuna baadhi ya washirika ambao wakishamuona Musa wao ametoa matangazo fulani, wanajiengua, wanatengeneza kikundi chao, wanashawishiana kwenda kinyume na wazo la kiongozi wao. Wanashindwa kuzungumza mbele ya kiongozi, wanajiengua, wanajitengeneza ili waweze kumshambulia kiongozi wao. Unakosea sana, unakosea sana. Na ukishaona au karoho kana dunda dunda, kana kuja kuja, kana dunda dunda, anza kwa kimya. Wewe kwa jina Yesu, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nimekutambua, hiyo ni roho ya Kora. Toka, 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 toka. Sisi tumeelewana? Hey. Na ukiona labda watu wanawaza kwamba inabidi tutafute mtu wa kutuhudumia Jumapili kwenye ibada ya vijana, au tutafute mtu wa kuhudumia nini na nini na nini na nini. Ukishaona moyoni mwako kana anichague mimi, anichague, ujue wewe ni Kora mtarajiwa. Unanielewa wapendwa? Ujue wewe ni Kora mtarajiwa. Usipoidhibiti hiyo hali itakutesa. Kwa sababu gani? Atakapochagua Itobela kuja kuhubiri na wewe ulikuwa umekusudia kwamba ndo wewe ndio kahubiri, utaanza nilijua tu, nilijua tu. Unaona hapa hajafafanua vizuri. Yaani hili andiko angetakiwa lifafanue hivi. Yaani mwenzako yuko anahubiri hapa, wewe unachambua aina. Na mpaka leo kuna watu niko nahubiri hapa, mwingine wako wananichambua, akina Kora wananichambua. Kila siku tu baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho. Huyu mchungaji hii wiki ya ngapi tuna baba wa kiroho? Anachambua, anachambua. Hiyo ni roho ya Kora. Sema katika jina la Yesu, ninakataa ukora ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Itakusaidia, itakupeleka mbali sana, mbali sana, mbali sana. Unakumbuka wakati wa Sauli, Daudi alipomuua Goliati, wale wanawake wakaanza kushangilia vigelegele, vigelegele vya wamama. Ndugu yangu, ukiviendekeza masikioni vinakupoteza. Ndio Itobela. Wakati wanashangilia, uweke akili yako wapi? Kichwani. Sasa wale wanawake wa Israeli wakaanza kumshangilia Daudi na kutunga wimbo. Daudi ameua makumi elfu, Sauli yeye 1,000 tu. Lile jambo likawa ni hatari, likamsababishia Daudi akaingia vita na nani? Na Sauli. Ni kwa sababu gani? Sauli alikuwa na element, alikuwa na viroho kama vile Kora. Hakutaka mtu mwingine ainuke, alitaka yeye ainuke peke yake. Ukishaona unatengeneza mazingira ya kuinuka peke yako, umekosea. Wanasema hivi, ukitaka kwenda mbali, nena na watu. Nena na watu. Kuna watu wengine anataka nyanyuke peke yake, peke yake, peke yake, ashangiliwe peke yake. Tunataka tunyanyuke wote.
Haleluya, haleluya. Tunataka twende wote kwenye viwango vingine wote. Sasa wewe uko kwenye engo fulani, hautaki mwingine anyanyuke. Yaani ukiona mwingine anafanya vizuri zaidi na kwa kuwa uko juu kidogo, unamkandamiza, unamsigina, unamsigina asinyanyuke kwa sababu ya kitu, asinyanyuke, unasigina. Wewe ni Kora. Wewe ni Kora. Kora hakutaka Musa anyanyuke. Kora alitaka yeye anyanyuke. Tutaona madhara yake hapa. Yaani ukishaona ndani mwako kuna roho ya kusigina, baada ya muda utasiginwa wewe. Ndio tafsiri yake. Haleluya. Ndiyo tafsiri yake. Yeah. Hao hapa ni mashahidi. Huwa nawaambia hivi, I'm happy nikiwa nimekaa pale hata mwezi mzima watu wanahubiri wengine, I'm very happy. Na mimi najifunza, napokea, nafurahia, I'm very happy. Mimi sijui kila kitu. Sio, mnaelewa? Kwa taarifa yako, mchungaji hajui kila kitu. Ndio maana maandiko yanasema wengine wakawa manabii, wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa wainjilisti. Sasa kuna baadhi ya wengine anajiita mimi ni mwalimu, nabii, kuhani, Aloyce. Mimi ni nabii, mtume, kuhani. Yaani mpaka utaje majina yake yote matatu. Yesu anasema wengine, Maandiko yanasema hivi, wengine wakawa walimu, wengine wakawa manabii, wengine wakawa wainjilisti, wengine wakawa mitume, wengine wakawa wachungaji. Sasa wewe umepewa utume, unataka uwe mchungaji, kanisa litaenda. Wengine wakapewa roho za uponyaji, karama za uponyaji. Wewe unataka ung'ang'ane uponye tu, uponye tu, uponye tu. That is not your gift. Hallelujah. Yeah. Nataka. Na ndio maana wengine wamebadilisha mpaka sauti. Nataka nihubiri kama fulani. Hubiri kama fulani. Wewe ni wewe, umepewa cha kwako. Fanya cha kwako. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo ukishaona unakaroka kusigina wengine, chunga sana. Kwa Kora alikuwa na ushawishi na aliwashawishi wale viongozi wakaenda kinyume na Musa. Usiwe mshawishi wa kushawishi watu wengine kwenda kinyume na kiongozi wako. Yaani mama Nelia, yani yule sio kanifanya kama mwenyekiti kale kama mama kale. Kanifanya kama mwenyekiti kama mama. Hivi unaona, unajua hata kutoa matangazo akajui. Kama sita sita tu, kama vile crutch, krakacha krakacha krakacha. Wewe ni Kora. Yaani mimi kuna watu na mimi imenisaidia sana, imenisaidia sana. Ndio siwezi, ndio maana nakataa kupokea umbea. Wewe ambia, oh, unajua bwana Aloyce, Mr. Msukuma hivi na hivi na hivi na hivi, nakwambia ninaona kama vile una dalili za Kora. Hebu tufungue kitabu kwanza uone Kora alivyofanya. Aliwashawishi watu 250. Sasa mimi sio miongoni mwa wale ambao nitashawishika na wewe. Unamwambia. Unaweza ukawa kanisani ukawa na ushawishi mkubwa sana. Ushawishi wako utumie kuwaleta watu kwa Kristo. Hebu niambie, kuna mtu ni mshawishi mzuri sana, lakini toka Januari mpaka Disemba hajamleta mtu kwa Yesu. Januari mpaka Disemba hajamleta mtu kwa Yesu. Ila Januari mpaka Disemba amewatoa watu kanisani, wameenda, yani wameacha wokovu kwa ajili yake. Kuna tatizo hapo. Kuna tatizo hapo. Sina nilikuwa namwambia nikikugundua kwamba wewe unawatoa watu kanisani, wewe si ni Kora. Wewe si ni Kora. Mbona muitiki?
Sisi sio makora.
Nimesema hivi, nikikugundua kwamba wewe unawashawishi watu waache wokovu, sisi sio makora, tuendelee. Haleluya. Yeah. Ila tunaweka angalizo kwamba usije kuwa nani?
Na kuna baadhi ya wengine nyumbani mwao kumekuwa ni mkutano wa kuwasema watu, meeting room ya kuwasema watu. Yaani wakianza, mama fulani leta kigoda kwanza hapo nikwambie. Leo ulikuwepo kanisani? Nilikuwepo. Ulimuona yule mama? Unamfahamu vizuri kabisa yule. Ukishaona mtu ameshaanza hivyo, kuwa makini na maneno ambayo yanakuja baada ya hayo. Sawa eh? Yeah. Hesabu 16:13. Hesabu 16:13. Hesabu 16:13, Union Version 14. Hesabu 16:13, 14. Aya, Union Version, Naomba tusome wote. 1, 2, twende,
Je, ni jambo dogo?
Jamani, tunafundishana tu hapa, mna katibu ameshatuambia sisi sio wakora, sawa eh? Ila tunataka uelewe nini maana ya kora. Haya, tusome sasa, si ndio hivyo? 1, 2, twende, Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani, lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa.
Je,
Hivi kweli kule Misri walikuwa wanachoma tanuru kwa kutumia nyasi? Leo hii wanasema kwamba kule Misri kulikuwa kuna
asali na maziwa.
maziwa na asali. Hivi unaona hizi akili za watu hizi? Lakini anasema kwamba hivi wewe unataka kujiweka kwamba wewe ndiwe juu yetu, uwe juu yetu kabisa. Yaani wewe unataka uwe mwenyekiti wetu kabisa. Wewe unataka uwe katibu wetu kabisa. Wewe kabisa wewe. Mwenye kigugumizi wewe. Wewe kabisa wewe ambaye hata hujui kuongea. Ukishaona moyoni mwako kuna sentensi za namna hiyo, uanze kusema wewe mwenyewe, huyu ni Kora, huyu ni Kora, huyu ni Kora, Kora toka toka, Kora, Kora toka toka toka. Sitaki ukae ndani mwangu. Anza kumkataa wewe mwenyewe. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Sisi tumeona? Yeah. Ukishataka kujitengeneza mazingira ya kwamba wewe uonekane juu kuliko wengine, mbaya sana. Mbaya sana. Hebu niwekee ile picha ya yule jamaa kale kako kule juu. Mbaya sana. Mbaya sana. Mwambie mwenzako mbaya sana. Mbaya sana. Tunaona wote hapa. Pastor Robert, unaona wewe vizuri kule? Unaona yule jamaa kule yule? Kuna watu ambao wanataka wao wawe kule kule tu. Kule. Kule. Kule hivi. Unaona amefanya hivi. Wenzake wamebeba, yani wamebeba mzigo na wamembeba na yeye. Afu yeye kazi yake, wewe pita huku, nenda huku, twende huku, twende huku, twende huku. Twende huku, twende huku, twende huku. Baya sana. Hawa watu wamebeba mzigo. Kama huyu wa kwanza huyu, umeona kabisa amelemewa. Na kuna mwingine ameongeza mzigo juu yake. Lakini kuna huyu hapa, yeye amegusa tu kidogo tu. Amegusa. Amegusa kidogo tu. Bwana tusaidie sana. Usiwe miongoni mwa yule jamaa ambaye anakaa kule juu. Kule. Akina Kora. Akina Kora. Shuka chini tubebe wote mzigo. Ili mzigo ufanyeje? Uende. Kuna ule mzigo wa gogo ule pale kwa. Ule mzigo uende. Angalia mfano mwingine hapo. Angalia huo huo tu. Umeona? Angalia huyu jamaa hawa. Wanaoigiza hawa. Umeona huyu? Huyu na huyu, umeona? Wako chini ya mzigo lakini hawajabeba chochote. Mimi ni mshirika wa Disciples Community Church. Hakuna unachokifanya chochote. Twende kushuhudia. Tukaone wagonjwa.
Tukamwone mama fulani anaumwa. Huyu jamaa mpaka amekonda, amepaka amekonda. Amebeba. Yeye anajua kwamba anasema, jamani mbona mzigo mzito? Huyu ambaye anamwambia tumebeba. Wewe unasema tumebeba. Mwenyekiti twende tu, mwenyekiti twende tu. Kumbe yeye hajagusa. Sema katika jina la Yesu, ninakataa kuwa kama Kora katika maisha yangu yote. Amen. Yeah. Sasa yale maneno aliyozungumza yalimuumiza Musa, mtumishi wa Bwana, yalimuumiza. Ngoja nikwambie kitu, kuna kitu unaweza ukisema kikamuumiza mchungaji wako, kikamuumiza kiongozi wako wa idara, kikamuumiza. Jamani, hivi mama fulani ndio wakunisema hivyo kweli? Samahani tena ndio kidogo. Unaona? Anaandika na barua ya kujiuzuru. Anakuja, huyu ni mchungaji, sawa? Makofi kwa mchungaji tafadhali. Haleluya. Sasa huyu mbaba wa watu wa baba wamemnani na wamemshake. Wamemshake. Ama mchungaji, bwana samahani, unajua uliniteua sawa, lakini bwana ngoja tu nimeleta barua ya kujiuzuru, utafute kiongozi mwingine, mimi yamenishinda. Yamemshinda kwa ajili gani? Walioko nyuma yake wamemuinukia. Usio miongoni mwa mtu ambaye atainuka juu ya kiongozi wako. Haleluya. Amen. Hesabu 16 28 29. Hesabu 16 28 29. Hesabu 16 28 29. Aya, naomba tusome wote. Baada ya kuwa umemsema Musa, Musa amenyamaza, amekaa kimya. Baadaye Musa akanyanyua kinywa chake. Musa akasema, soma hivyo. Akanyanyua kinywa chake. 1 2 twende.
Musa akasema,
Kwa jambo hili. Musa akasema kwa jambo hili. Jamani, ukishaona kiongozi wako amenyanyua akasema kwa sababu hajajiweka pale. Kiongozi yote yule hajajiweka, amechaguliwa, ameteuliwa. Haleluya. Musa anasema hivi, kwa jambo hili
mtajua ya kwamba Bwana
Bwana amenituma. Haleluya. Ukishaona kiongozi wako anaanza kutoa sentensi za namna hiyo juu ya maisha yako, umeisha. Wewe mdharau, tumuone mwenyekiti wa mama ni wa kawaida tu, katibu wa mama ni wa kawaida tu, mwenyekiti wa vijana ni wa kawaida tu, mwenyekiti wa baba ni wa kawaida tu, si mwenyekiti wa sifa na ni kiongozi wako wewe muone ni wa kawaida tu. Lakini akienda mbele za Bwana akasema, Bwana, kuna watu ambao wameinuka juu ya kazi yako. Bwana nasimama namsikiliza. Kwa sababu gani? Yuko pale kuifanya kazi ya Bwana, hayuko pale kuifanya kazi yake. Ndio maana nasema hivi, mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote. Mtajua kama Bwana amenituma. Wakati wanazungumza haya maneno, wale wenye roho ya kina Kora wanasema, hey, yamemwingia hayo, yamemwingia hayo, yamemwingia hayo. Yeye huyu anaongea na aliyemtuma kazi, haongei na wale wengine, anaongea na ambaye amemtuma kazi. Wewe unaanza kusema umeona amepungua na kupungua, umeona hata mkanda ameusogeza, umemwona leo amekona na kukonda, tumelikomesha, tumelikomesha. Wewe umejikomesha, unajiua, unajiangamiza bila kujijua. Yaani nakuhurumia mno. Sijui kama uko mahali hapa, mimi sijui. Ni mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi zote hizi. Kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Jamani, wakati mwingine hao viongozi wa idara tumewatuma waende wawaambie, sio maneno yake yeye mwenyewe, ametumwa, ameagizwa, ameagizwa, ametumwa.
Kama angalia sasa. Angalia. Anasema hivi, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote. Unajua kifo cha siku zote? Ajali, ameumwa, si ndio hivyo? Kifo cha siku, yaani kifo cha siku zote ambacho kinafahamika cha siku zote. Anasema kama hawa watu wakifa kifo cha siku zote, Kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, Hapo basi Bwana hakunituma mimi. Unaona maombi magumu juu yako? Unaona maombi magumu juu yako? Unaona maombi magumu juu yako? Unamuibukia mchungaji wako, unamuibukia katibu wako, unamuibukia sijui nani wako, kiongozi wako. Anapoenda mbele za Bwana akamlilia Bwana, Bwana, kwa nini huyu Yohana ananitesa? Kwa nini ananitesa? Kwa nini ulimleta kanisani? Ananiumiza, ananiumiza Bwana. Bwana anaangalia kazi yake. Bwana anaangalia kazi yake. Anasema kwamba okay, kuna mtu ambaye nani hivyo. Endelea, endelea, endelea uone. Imesha. Ngoja twende hapo 29. Nenda 30. 30. Yule ni version tu ya kawaida tu, Bible ya kawaida. Hiyo hiyo tu 30. Haya, 1 2 twende, Anaendelea kusema
Lakini Bwana akiumba kitu kipya,
Usisinzie, soma sawa. Lakini Bwana akiumba kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yake yote. Na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza. Hayo yalikuwa ni maombi ya nani? Ya Musa. Ambia Bwana, ikikupendeza, hebu tengeneza kitu kipya. Na Musa akaplan hicho kitu kipya kwamba ardhi ipasuke halafu wameze. Sawa? Angalia sasa. Pamoja na wote walionao, sio Kora na wale ambao wale tunaita mashabiki 250. Musa atoke. Solidarity forever. Musa atoke, Musa atoke. Musa atoke. Hatumtaki, hatumtaki. Mwenyekiti wa wamama hatumtaki. Vijana tumemkataa huyu, tumepeleka na proposal kwa mchungaji. Huyu katibu wako hatumtaki, mtoe. 250, sauti za watu 250. Musa yeye ametulia mbele za Bwana, anazidi kutengeneza kitu kipya. Bwana tusaidie sana. Hatutaki, tumechoka. Na wewe unajiunga na mle mle, ndio na mimi naenda humo wanasemaje kweli? Tuna maandamano ya kumpinga katibu wetu wa vijana. Amefanyaje? Mimi mwenyewe sijui, nimejiunga tu, nimekuta unaimba, kwa na mimi mwenyewe sijui tu. Kwa kama unaweza ukaingia na wewe twende tu. Na wewe ndio. Na kuna watu wengine ambao ukiwauliza kwa nini unagoma? Haelewi kwa nini unagoma. Hatutaki. Na mabango juu. Solidarity forever. Solidarity forever. Wameungana kuwa kitu kimoja kwa ujinga. Kwa ujinga. Kwa ujinga tu. Na mimi hii nilikuja kuielewa, nilikoswa koswa na mgomo mmoja. Toka siku hiyo nikajifunza. Toka siku hiyo. Tulikuwa pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka wa kwanza tumeingia tukutana kuna mgomo pale. Solidarity forever. Kwa kwamba bomu liongezeke. Tunaimba tu pale. Sasa mimi nikasema sijawahi kushuhudia mgomo, hebu ngoja nifanyeje? Ngoja na mimi niende. Na mimi niko tu nyuma nyuma tu kama yule jamaa aliyeshika hivi. Na mimi niko yule picha yule. Je, kwa kama huyu jamaa huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa. Na mimi nimeshika hivi. Solida, sijui kinachoendelea tu. Kwanza advance nimesoma kwa shida. Shule yenyewe nimesoma kwa shida.
Bado tuliko yalikuja akapigwa mabomu. Yalikuja akapigwa mabomu. Nikasikia mpaka maini yanatetemeka pa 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 pa. Kumbe wale jamaa hapo, wale yule kule ametuaminisha ujinga, wakipiga mabomu unanawa, unachukua, tuna machupa ya maji sasa, unanawa hivi pala, mnaendeleza. Yakapigwa nawa hivi, hakuna kitu. Kumbe wale jamaa sio ya kuwashawasha, wamepiga kukata nguvu. Yaani walikuwa wanakamata kama kuku tu. Kukimbia hivyo huwezi kukimbia, nguvu zote zimeisha. Nguvu zote zimeisha. Haya. Sasa baadaye Mungu saidia. Wale sisi tulikuwa ni wengi, kwa hiyo wale masesi walikuwa ni wachache. Kwa wale waliokamatwa kamatwa, na mimi nikanusurika kwa wale ambao hawakukamatwa. Yuko mbele yangu na kwamba umealikwa kwenye kikao cha ujinga na wewe unaenda kwenye kikao, utakuwa mjinga na wewe. Hata kama ulikuwa ni mwerevu utakuwa mjinga. Itakuwa ni ngumu sana. Haya, 30 turudi kule. 30. Pamoja na wote walio pamoja nao, umeona? Nao washukia shimoni wali hai. Yaani wakiwa bado wako hai, ardhi pasuke waingie. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Hawajamdharau Musa, wamemdharau nani? Bwana. Unapofanya dharau ya namna hiyo, haumdharau kiongozi wako, unamdharau Bwana. Ndio tafsiri yake. Unamdharau Bwana. Walimdharau Bwana. Usije ukacheza na mtu ambaye anapakwa mafuta. Usije ukamchukulia kawaida. Tunawaleta hapo, unaona, njoni watu waombee. Na wewe ulikuwa miongoni mwa wale walioonyesha mkono kuwaombea. Bwana, katika jina la Yesu tunawabariki hao viongozi wetu wakafanye kazi. Na wewe ulinyosha mkono, eti baadaye na wewe unaanza huyo hamna. Unamdharau nani? Bwana. Haumdharau kiongozi wako, unamdharau Bwana aliyemweka pale. Eti Mama Juma, ulikuja kuomba uongozi wa kuwa mtunza hazina wa mama. Sio shughuli unasoma tu hapa, Mama Juma atakuwa eti Msukuma. Uliutoa nani kuwa mwenyekiti wa vijana? Ulituma barua ya maombi. Na Mungu mwenyewe amekutuma. Wewe katibu ulituma barua, application. Hakuna. Bwana tusaidie sana. Yeah. Bwana mwenyewe ndo aliwaona. Usije ukamdharau mtu ambaye ameonwa na Bwana. Usije ukadharau mtu ambaye anatumika kama kiongozi kwa ajili ya maisha yako. Never ever. Usije ukamdharau. Sasa ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Sasa hawa Kora na wale 250 walimdharau Musa ambaye alikuwa ni baba yao wa kiroho. Wakamdharau. Wakamdharau unavyotaka. 31. Angalia sasa. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka immediately. Yaani pale hapakuwa na kwamba tunasubiria Mungu atajibu. Hapa hapakuwa kwamba Mungu atajibu. Yaani pale Musa alipomaliza kumaliza kuzungumza tu, pap, pu, ardhi ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza. Na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai wote. Yaani yeye Kora mwenyewe, haya, walioshikamana naye, haya, vitu vyao vyote. Wewe unaweza unaona vitu vyako vinaanza kupukutika tu. Vinapukutika, tunauza, tunauza tu. Unauza, tunauza, tunauza tu. Imeenda, imeenda mpaka 500,000 unapeleka bondi, unauza tu. Kimeshindikana godoro unapeleka, unauza tu. Vitu vyako vyote vinaanza kuzama shimoni.
Anza kujitathmini. Anza kujitathmini. Huenda ulinyanyua kinywa chako ukawa unawasema vibaya viongozi wako. Sisi tumeona. Yaani ni bandika bandua, madeni si madeni, madeni si madeni. Unaanza sasa hapa niuze kile kiwanja changu, unauza. Shimoni. Hakijakusaidia. Niuze TV yangu. Unauza. Haijakusaidia. Niuze sofa zangu. Unauza. Haijakusaidia. Mpaka una vya sebuleni vikiisha unaingia vya chumbani. Vya chumbani vikiisha unaanza na kuweka vile ulivyovivaa. Hajawahi kuona mtu anaweka bodi kiatu? Kanga, hujawahi kuona? Siku moja kule mtaani mpaka nikasema Mungu wangu hii aibu hii, Mungu wangu hii aibu hii. Kwa wamama kwenye yule mama sio alikopa sio laki ngapi bwana. Wamama wenzake wamekuja wamefunga vitenge. Tunataka hela yetu. Mwanaume vipi nilikopa 800,000. Ulizipeleka? Yaani hata mume wake hajui kama hizo 800,000 zilikopo. Ulizipeleka wapi? Nakwambia ile kesi ilikuwa ni hatari sana. Wakabeba beba vitu vya thamani thamani pale. Ni hatari mno, hatari mno. Usije ukajijengea mazingira ya kuwasema viongozi. Yaani kaa kinyamaza. Kama una hoja nyosha mkono aisikie, aijibu, usiende kumsema chemba. Semea pale pale. Kiongozi, mimi nadhani kwamba tuko ABCD. Sisi tukimaliza ibada tunakuwa na service review hapa. Wananiambia mchungaji, leo umetumia muda mwingi sana. Kwa hiyo ukiona nimezidisha masaa, ujue na mimi huwa wananiuliza. Viongozi wenzangu wananiuliza, mchungaji, leo mbona umetumia muda mrefu sana? Mimi naanza kujitetea, si ndio hivyo? Unajua Bwana Roho wa Mungu si hivi na hivi, kivyo vyote vile. Na mimi kuna watu wananiwajibisha. Kwa hiyo sio sijipeleki, sina maamuzi ya moja kwa moja mimi. Yaani siwezi nikasema sasa hizo sadaka nataka tununue kitu fulani. Kuna mipango na mikakati imepangwa. Inaelekezwa tu, inaelekezwa tu. Sina mamlaka. Sisi tunaenda pendwa hivi. Yeah. Ukiona kuna kitu kimenunuliwa hapa, ujue sio kama ni mimi mwenyewe nimeamua tu nikanunua. Naomba. Jamani, tunatamani tufanye hiki na hiki na hiki. Wakati mwingine maombi yanakataliwa. Nasikia katibu anasema sasa mchungaji, naona hiyo tuiache kwanza, tuifanye mwezi unaokuja. Ni kiongozi. Sasa anaweza kujifanya mimi ni mchungaji, weka kimya, Wewe. Umeshapotea. Umeshapotea. Tunaelewana pendwa? Amina. Umeshapotea. Umeshapotea. Hawa wote waliteketea. Nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Kwa sababu kulikuwa na mkutano wa watu wengi sana. Kwa walikuwa wanachambua tu. Kora amesimama wapi hapo hapo? Shwa shwa shwa. Yule jamaa ameenda wapi? Nani mwingine amesimama hapo? Wanaongea ongea. Shwa shwa shwa. Huyo jamaa ameenda wapi? Wote. Wote wote waliteketea. 16:49 tumalizie hapo. 16:49. 16:49. Haya, 1 2 twende, Watu wameshaanza kuchoka. Wako nafikiria mambo gani? 1 2 twende, Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700. Ngoja. Wale ambao walianzisha, alianzisha nani wa kwanza?
Kora.
Nani? Kora. Kora akawashawishi watu wangapi?
250.
250. Wakawa jumla wangapi?
251.
251. Aya, waliokufa walikuwa ni wangapi?
14,000.
14,000. 14,000. Kwa sababu ya mtu huyu. Usije ukashawishika. Yaani mtu mmoja asije akakushawishi. Ukiona mtu anakushawishi, ujue sio wa kwanza, ameshamshawishi yule, amemwambia yule, amemwambia yule, amemwambia yule. Kwa hiyo anazidi kuongeza namba.
Anaweza huyu amekubali, anaweka anamkeka. Huu mkeka umetiki. Naenda kwa Mama Christina. Mama Christina, Mama Christina, haina shida. Sawa, hii imetiki. Naenda kwa Mama Juma. Mama Juma haina shida. Imetiki. Sisi tumeelewana? Mwisho wa siku watu 14,000 kwa ujinga wa mtu mmoja. Zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Bwana tusaidie sana. Imeisha? 14,000. 14,000. Kwa sababu ya nini? Walimsema kiongozi wao vibaya. Naomba tusimame.
Your voice and